Tuna changamoto kubwa sana ya umeme kwenye jiji letu la Arusha. Umeme unakatika katika sana. Tuna changamoto kubwa ya nini? Ya umeme kwenye jiji letu la Arusha. Umeme unakatika katika sana. Tunachosema kwa serikali, kama wanaona uwezo wa kutoa umeme kila siku hawana kwa sasa, watupatie ratiba inayoeleweka, tujue lini kuna mgao, lini hakuna mgao, iwe rahisi kufanya shughuli zetu vizuri. Maana unapokata umeme changamoto ni kubwa sana. Leo watu wenye saluni wanashindwa kunyoa watu nywele zao, wanashindwa kupata riziki zao umeme unapokatika. Leo kwenye viwanda ambako watu wameajiriwa, watu wanashindwa kufanya shughuli zao, na hata wakifanya shughuli zao wanafanya kwa gharama kubwa. Wakiweka jenereta gharama zinakuwa kubwa, na mwisho wa siku mzigo unakwenda kwa wananchi. Ndio maana unakuta vitu vingine wakati mwingine vinapanda kila mahali. Kwa wenzetu wa TANESCO, nimesema jana nikiwa kwenye soko la kule Masai Market, na leo narudia tena kwamba vilio vimekuwa vingi, umeme unakatika, ratiba haieleweki. Lakini tuna changamoto pia ya maji, pamoja na kupata mradi wa maji wa bilioni 520, lakini bado vilio vya maji viko kwenye maeneo mbalimbali. Na kwenye la maji wametoa sababu moja, wanasema maji kwenye baadhi ya maeneo ambayo yanakosekana wanatupia mzigo TANESCO. Wanasema kwa sababu visima vyao vinahitaji umeme ili kuweza kupampu maji yaende kwa wananchi, umeme ukikatika wanakosa uwezo wa kupampu yale maji. Na wakitumia jenereta wanatumia si chini ya milioni 600 kwa mwezi kwa ajili tu ya kulipia gharama za majenereta ili umeme uweze kupatikana majenereta na maji yaweze kwenda.